Tunapokuja ughaibuni, changamoto kubwa tunakutana nayo ni kwamba ni uzee. Watu wengi tunawaona wazee wamezeeka, wengine wanasema bwana, mimi sitakwenda kwenye zile nyumba za wazee, mimi sitaki sijui maisha gani, mwingine nitarudi Afrika, mwingine sijui namna gani. Kwa kuna mambo mengi yanakuwepo hapo, lakini swala la msingi la kujiuliza ni hili hapa: unapotaka kustaafu, wengi inabidi tuangalie vitu gani?
Yes.
Tunaangalia ni umri tunaofikisha ule pale sijui 60, 65 ndio ni staafu, au ni kwamba nikishakuwa na hela moja kali miaka 25 30 naamua kustaafu. Lakini vile vile wengi tunasema tunasubiria kustaafu, wengi tukifika huku tumejua mifumo ni ile ya serikali, social security ya serikali na ile contribution ya mfanyakazi na mwajiri kuchangia 401(k) zinakuwepo pale, lakini vile ni vitu ambavyo ni vidogo. Je, mtu ajipange vipi kama anataka kustaafu katika hizi nchi? Yaani vitu gani vingine anaweza kuvifanya asije akaanza kuwa na baki, anaweza kuwatukana wajukuu zake, watoto wake, amji kuniona, amleta, amji kunisaidia, kumbe kujisaidia mwenyewe.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Asante kwa swali zuri. So kwenye masuala ya retirement au kustaafu, swali la kwanza ni labda mtu pia anaweza kajiuliza nini hasa maana ya kustaafu.
Yeah.
I think hiyo ni kitu kingine, sidhani kama tunajua maana ya kustaafu. Kuna mtu alishaniuliza hivi, ni daktari alisema hivi, Dr. Veronica, mimi nataka kustaafu kwenye hii nina own kliniki ya watoto, nataka kustaafu, lakini hivi nimeona watu wanastaafu lakini bado wanafanya kazi hospitali, sinaweza nikastaafu hivyo eh? Nikasema kwani hiyo definition yako kustaafu? Nikasema sielewi, kwa sababu nikiangalia akaunti zangu ndio nina advisor, lakini hazinielekei kama mimi naweza kustaafu, you know? So hilo ni swali la labda kitu cha kwanza pia naweza nika address Mr. Ernest, right? Kwamba kustaafu kuna staafu ya aina tatu. Kuna ile kustaafu traditional kwamba umestaafu, umeretire, like traditional retirement kwamba like hufanyi kazi tena, utumie tu savings zako kuishi na ehe, una volunteer, ehe, ile ndo hasa ile ni full retirement ile, ehe.
Kazi yako ni kuvolunteer tu kwa watoto ya nini, unakuja kuvuta tu maisha, kwenda vacation unamalizia. Yeah.
Alafu kuna ile kustaafu inaitwa partial retirement. Yaani wewe unastaafu lakini una kiside gig. Kwa sababu ushapiga mahesabu unaona hapa stoboi.
Yeah.
Kwa unaacha kibusiness chako, ushafika miaka 70 huko. Unasema jamani mnisaidie na mimi naweza fanya au siku hizi kuna opportunities za Uber sio nini hivyo. Kujiingizia kipato cha pembeni. Inaitwa partial retirement. Alafu kuna kustaafu ya aina tatu, inaitwa reverse retirement. Hiyo ni watu wengi hawaijui.
Unarudi Walmart.
Yaani hiyo ni kwamba umefanya kazi, umestaafu, tumekufanyia party. Tumekufollow Facebook, tumekupa na maputo. Alafu in 5 years unaona da, hii hali sio hali, unarudi kazini.
Yeah.
Weekends sijui napiga piga pale shift, piga piga hivyo. Kwa hiyo hizo ndo retirement za aina tatu ambazo Department of Labor actually Marekani wanatoa ripoti. Na ripoti ya mwisho kwa nasema kwamba 2/3 of Americans ambao wakisha retire wanarudigi makazini. Je, tatizo ni age kama ulivyosema au tatizo ni pesa? You see? So retirement actually sio age. Retirement ni financial independence number. Kwa hiyo wewe unatakiwa upige mahesabu useme okay, nikiwa na pesa kiasi fulani, nimewekeza kiasi fulani, itaniruhusu kustaafu miaka kadhaa.
Okay.
Unaona eh? Kwa hiyo kuna baadhi ya mahesabu na calculation ambayo tunakuwa tunapiga, afu wewe unakuwa unajua uweze kuwekeza vipi ili uweze kupata hiyo financial independence number uweze kuikamilisha yani. Hapo unaweza ukaretire. Kwa sababu unaweza kuwa na miaka 65, serikali inakwambia sasa hivi retirement. Mimi nilivyokuja Marekani nasema retirement ni 59 and a half.
Yeah.
Wakaisogeza wakasema 65.
Yeah.
Juzi juzi wamesema 67. Zile hata hela za kwenye retirement za 401(k) hizo, by the time mimi na follow system ya Marekani wanakuambia 84.
Nikki Haley anasema iwe 74. Yeah.
Kwa sababu kumbuka wao ukiongelea retirement serikali wao wana social security yao kwamba je, wanaweza kukulipa?
Yeah.
Sasa hivi wastaafu ni wengi kuliko wafanyakazi. Kwa hiyo hela hakuna.
Yeah.
Kwa hiyo ndio maana wanazidi kusogeza. Kwa hiyo lazima wewe ujiongeze. Kwa hiyo swali ukaniuliza, je, should you just rely on 401(k) au should you just rely kwenye makazini au serikali? No, lazima ujiongeze. Na ndio maana elimu ya msingi ya masuala ya fedha is very very important. Unaona? Kwa sababu wewe huwezi kusema wewe unategemea tu 401(k) yangu, afu wewe mwenyewe hata hujui tu 401(k) inafanyaje kazi.
Yeah.
Yaani unasali kwamba 401(k) kutoe. Alafu 401(k) hujui inafanyaje kazi. Hiyo that's not how it work. Alafu pia kwenye retirement kuna mambo mawili, okay? Kuna guarantee retirement and non-guarantee retirement. Inamaanisha nini? Je, are you sure kwamba you're not going to outlive that money? Maana changamoto zinakuwa pia ni mbili kwenye retirement. Watu wengi wana retire Katika muda sahihi, lakini at the same time wana kama nilivyokuambia wanafanya reverse retirement, meaning kwamba wanamaliza pesa zao haraka kuliko wanavyotegemea, kwa sababu kuna masuala ya inflation, kuna taxes, kuna factors nyingi sana ambazo zinakuwa hazielekeza.
Ya, cost of living tu ya mji fulani au unasema inflation imegonga 7, 8, unapigia mahesabu ya tatu.
Ni kweli, ni kweli kabisa, yes, yeah. Kwa hiyo changamoto kuna mbili ya ambayo ni kubwa. Moja, people leaving their money at retirement. Nyingine, masuala ya taxes, watu hawa factor in taxes ziko nyingi kwenye retirement. Kwa hiyo ushapiga zako, na milioni yangu nitajibana bana au be okay. Unashangaa he, ndani ya miaka 5 milioni sio tena. Kwa nini? Kwa sababu kwanza value yake imepotea. Pili, utakupigwa zile taxes, hukufactor in cost of living. Yani kuna mambo mengi, unaona eh? So hivyo ndo vitu viwili ambavyo lazima pia tunakuwa tunaangalia kwenye masuala ya retirement. Kwa lazima ujiongeze. Huwezi ukategemea tu portfolio za makazini kama hizi si 401(k) na pia hujui kwa nini ziko pale. Unaona?
Asilimia kubwa ziko pale kukusaidia wewe. Makampuni makubwa wameshakulia na serikali inakulia target jinsi ya kukupata. Na kupataje? Kupata kupitia kodi. Sasa kwenye hapo kwenye retirement, sawa, umeweka hiyo social security au 401(k). Je, unavyoenda kuichukua hela ile mwishoni, kodi yake inakuwaje?
Ah. Okay, so tukizungumzia kwenye masuala ya kodi, taxes. 401(k) watu wengi sana hawajui kama wanatakiwa walipe taxes baadaye. Watu wengi sana tumekuwa tukikaa tukiongea, wanakuambia hapana, ukifika miaka ya retirement ya 59 and a half au ukifika miaka ya 65 hakuna.
Hamna penalty yako, hamna chochote kile pale, wanakupa hela ya
Wanachanganya penalty na taxes ni vitu viwili tofauti.
tofauti ya.
Unaona? Eh? Kodi iko pale pale, wewe kule hela ukilipia kodi lazima serikali ije kuichukua hiyo hela. Lazima ulipie kodi kwa sababu portfolio ulionayo ndio iko hivyo. Yaani kila portfolio iko tofauti, Ernest. Unaona?
Yeah.
Kuna baadhi ya mifuko ambayo unalipia tax kila mwaka. Kuna baadhi ya mifuko unalipia kodi baadaye.
Wakati wa kutoa.
Ehe. Kuna baadhi ya mifuko hulipii kodi kabisa. Sasa wewe umeenda kuweka hela zako zote kwenye mifuko ambayo lazima ulipie kodi. Sasa ndo pale unaambiwa kwamba retirement kuna mwingine analipa kodi, mwingine halipi. Alafu unaweza kusema oh, kwa nini hamtuambii?
Wabaguzi hawa.
Wabaguzi wanapenda weupe sio weusi. Eh? Ni kwa sababu sisi watu wa hapa sasa watakwambiaje? Kwa sababu ya slavery. Slavery ndio tena vipi sasa? Ni ignorance kwa sababu hauna information. Unaona? Kwa hiyo ndio maana kuwa na information is very powerful. Na Marekani mimi nasemaga kitu kimoja, Ernest, right? Kama utaniruhusu kusema.
Yeah.
Hii nchi, okay, mimi nilichojifunza, nakumbuka kuna kaka mmoja nilikuwa nalalamikaga sana kwa nini sina scholarship. Hapo nimekuja zangu nimejibeba na vilago vyangu kutoka Bongo, afu nalalamika sipewi scholarship. Wala nilikuwa sijajiandaa na masuala ya scholarship. Akanivuta pembeni, ni African American, akasema sikiliza wewe Vero. This is America, sio huko ulikotoka. America, if you don't ask, nobody's gonna tell you. So you might think kwamba hakuna scholarship, lakini did you ask for opportunities? Na sure enough, ile shule nilikuwa ninaenda kipindi kile ilikuwa na hii program special honors college, ndo nikaishaga kupata kwa scholarship. Lakini why am I bringing this up? Vile vile kwenye masuala ya retirement, kila mtu ka relax, anafikiria kwamba bosi wake ndio anayemjali, eh? Au sijui serikali inakujali. Hapana, sio kweli. Lazima ujiongeze. Wewe umewahi kujiuliza kwa nini wale matop CEO hawana 401(k)? Tena kuna kodi nyingine tu 401(a). Umewahi kuisikia hiyo? Hiyo ni section tofauti kwenye IRS. Niongea na tax preparer mmoja siku iko 401(a) akashtuka akashtuka. Nikamwambia yeah, ni deferred account unaweka kama 401(k) ni hizo zile ni subsection. Unaona? Ni subsection za publication kwenye IRS. Kwa hiyo kila section, sasa tatizo kodi ziko nyingi, ziko kodi almost 15,000. There is no utazikumbuka zote. Lakini cha msingi ni kuelewa kwamba what is available. Kwa hiyo usijinyime na information. Information is very powerful.
Yeah.
Very powerful. Ndio tunakuwa tunaanzia hapo.
Sio kastaafu hapa kwanza kuwalaumu hawa wabaguzi. Kumbe wewe ndio wewe wamenibia hela zangu sababu nimetokea Afrika mimi.
Ah ah, sio ubaguzi.
Hamna.
Wewe tu hukujua, hukuapply.
Na muda umeshapita hapo.
Na muda ushapita.
Kweli tuna safari ndefu. Asante sana.